Mwenyewe yupo. Sasa alikuwa hapa sasa hivi. Ai kweli kabuku. Wewe dada. Sitatoka hapa nje. Nikabakisha. Na ndio na deni kubwa. Haya. Mshindi wewe.
Mke wangu. Matoto.
Karibu mume.
Ah, asante.
Habari za kazini?
Kazi ni nzuri, mbaya. Vipi hapa lakini? Kwema?
Kwema.
Kazi leo haikuwa nzuri, nimeamua kurudi tu mke wangu, tuje tushinde wote. Tuingie ndani.
Aya.
Hodi. Hodi humu ndani. Wenyewe hodi.
Karibu shoga.
Karibu nini? Nimefuata hela yangu, uelewi au?
Taratibu. Mume wangu hapa amewahi kurudi. Kwa yupo ndani.
Najua unanidai ila mume wangu amewahi kurudi. Mume wako mimi ananihusu nini? Wakati wa kuchukua mikono mirefu kulipa. Nataka hela yangu. Yaani leo hapa siondoki hapa.
Shoga yangu, unajua sisi wengine waume zetu tukikopa tukiwaambia kuna mawili. Usipewe hela matumizi kabisa au upunguziwe bajeti. Shoga yangu, mimi najua ndio unanidai na nimekaa na deni lako muda mrefu.
Nataka hela. Hivi unajua umekaa miezi mingapi?
Najua ni miezi miwili na lengo lilikuwa mwezi mmoja, lakini nivumilie mimi mwanamke mwenzio.
Be. Kaka huyu mkeo.
Mke wangu ndio.
Namdai hela yangu hataki kunilipa, kama unayo mlipie.
Kwa kelele zote. Unamdai shilingi ngapi?
13,000.
Sasa sikiliza. Sitaki umdai huyu. Ndio mdai. Mdai 13,000. Nitakupa 3,000 sasa hivi. Kuja kuchukua siku.
Nyie mna utani eh?
Nice, utakuwa umelipwa sawa sawa na kutoka bure.
Na wewe nyamaza, ungekopa na wewe si ungelipa. Mwanamke mzima unakosa hela. Na wewe hela yangu. Utaja kuniona mbaya.
Mke wangu. Nikwambia nini masuala ya kukopa?
Najua mume wangu ulinikataza, ulisema hutaki, lakini sasa ile sare ilikuwa ni ya harusi ya shoga yangu. Mimi nikaona nichukue tu nitamlipa kidogo kidogo kwenye chela. Mume wangu nisamehe.
Hivi unakosa nini hapa ndani?
Mume wangu,
Sawa, hizo hela unazokopa unafanyia nini? Hivyo vijola, sijui vijola, sijui vinini. Shida gani ulionayo? Ni kitu gani ambacho unaweza kuongea mimi nisikupe?
nisamehe mume wangu, sirudi tena.
Sasa sikiliza. Ukiendelea tena kukopa, utajua mimi cha kufanya. Naomba ingia ndani.
Asante.
Karibu Muha.
Hongera, haya vipi?
Safi za kwako.
Ah, tunapishana pishana, jana nimekuja sijakukuta.
Ah, jana nilienda shamba.
Hivi yule jirani yako yule nani yule, kuna dada mmoja hivi mwembamba mwembamba hivi. Unaonana naye kweli?
Ah, yule katoka.
Yule?
Eh.
Ah, sawa. Sasa nimekuja tu nani tumalizie malizie maana naona siku zinaenda, nataka nikachukue mzigo.
Kwani imebakia shilingi ngapi?
Kubwa basi. Wewe ni 38 umebakisha shilingi ngapi? Ile Jumapili ulitoa shilingi ngapi?
Wewe si ndio unapokea hela?
Ile ilikuwa sikuiandika, nimekujikuta nimejisahau. Ah, hii huku nimeiona shilingi 2000 ulitoa. Kwa ikawa imebaki shilingi 8,000. Ndio deni ambayo nimebakia.
Sawa.
Haya, tumalizie basi ili nataka nikachukue mzigo. Maisha ya Tanga magumu sana. Changamoto hizi. Tumalizie. Shilingi 1000.
Lakini
Hakuna cha lakini bwana. Hem, ngoja kwanza bwana. Tulia kwanza. Ngoja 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 ngoja. Usilete mchezo na maisha haya. Tukilisika tunarudi mikoani. Rudi mikoani hakuna kinachoendelea. Nauli zenyewe hamtuchangii. Naendekeza Tanga inakula kwako. Dada, sababu damu zenyewe nyingine zime expire. Bili bwana. Ndio mimi nimeyakanyaga.
Lakini kaka, mbona mmeje tukamalizana? Sababu hapa ndani niko peke yangu.
Kani. Hebu ngoja.
Niko peke yangu.
Unajua mimi nilikuwa nakuelewaga, sema tuka nafasi.
Nilikuwa nakutamani kaka.
Kweli. Yo, naijua hiyo.
Sasa kaka vipi?
Ah.
Tumeshakubaliana.
Tumalize kwanza deni, mambo mengine yataendelea hapo.
Watu wengine kama misukule. Si umetumwa eh? Nitakupa hicho kideni chako ni shilingi ngapi? Wewe
Toka muda ulioondoka takriban masaa 4 ndio urudi sasa hivi.
Kwani wewe leo vipi? Hujui kazi yangu?
Kwa hiyo kama kazi yako unaijua ndio unajipangia hadi muda wa kurudi. Alafu nakupigia simu, simu haipatikani. Ukaamua kuzima na simu kabisa.
Simu yangu imezima chaji.
Imezima chaji?
Ipo ndani ndio hujaiona.
Sasa ungeniambia kwamba bwana mume wangu mimi natoka, simu nimeacha ndani haina chaji, mimi nahangaika kupiga muda wote, kumbe kisimu umekiacha ndani. Sasa hiyo simu ina kazi gani? Umeme upo, umeshindwa kuchaji kweli? Au ndio umepata kisingizio ili ukafanye mambo yako, nikikupigia simu usipatikane? Hem, sogea hapa kwanza. Sogea hapa, nikague, lazima nikague, ninuse, niangalie kuna lotion gani au kuna mafuta gani hapo. Wakati mwingine uwe makini bwana. Sio ukienda huko. Sasa mimi sijaongea wewe, sijamaliza kuongea unaondoka. Eh? Yaani mnakuwa viburi, mnakuwa jeuri. Wewe muda wote huo, eh? Yaani sijui, yaani mwanamke
Wenyewe. Wenyewe. Ah! Yaani tangia muhamie kwenye nyumba zenye mageti, hamfungui.
Ah, vipi?
Ah, safi.
Sasa.
Ndugu yangu, kama nilivyokuja. Si unanijuaga mimi mzee wa
Kama kawaida yako.
Iyo. Baba.
Mama.
Naondoka sisemi.
Ah, ndugu yangu tumezoeana mimi na matani mengi, si unajua?
Naondoka sisemi.
Acha mambo yako bwana.
Naondoka.
Njoo bwana. Yaani nikikuona kwangu unajua kabisa una taarifa. Maana mtaa wako
Friji inafanya kazi?
zima, juisi zimeganda ndani humo.
Sizungumzii friji la ndani. Friji kwenye hii kableta yako ya mwili inafanya kazi?
Baba, yaani ni nzima vibaya mno.
Alivujishi.
Yaani ni nzima kuliko kitu chochote.
Haya, nikuulize kitu kingine. Una pressure?
Sijawahi kupima pressure hata siku hii. Wala sijawahi kuanguka pressure. Yaani iko sawa sawa, iko juu iko chini.
Na unaonekana tu mbavu zenyewe zinahesabika. Pressure utaipata wapi? Sasa mimi kama unavyonijua habari zangu. Sasa tusicheleweshe. Nigeka mpunga
Yaani wewe nimeshakujua. Yaani umbea wako wewe ni wa maslahi. Upige umbea, upewe pesa, maisha yaendelee. Pongezi baba.
kwenye tano tu.
Umepata bado kupokea.
Ndo nipe kabisa.
Si nishakwambia umepata bado kupokea ndugu yangu.
Nipe kabisa. Nikikupa taarifa ya mama yako amefariki.
Sio mbaya.
Utalilia. Sasa shemeji umesema hayupo eh?
Hayupo katoka.
Sasa nikwambie rafiki yangu. Mimi bwana, kama kawaida yangu, kukaa na kitu moyoni siwezi. Mimi kishinkwambe changu kinafanya kazi. Tena nikupe nikupashue. Habari kamili niilete.
Baba. Sema ndugu yangu.
2000.
Au nichukue?
Na wewe sauti yako. Baba, nakwambia kwa macho yangu mawili mimi wewe.
Wewe.
Macho mawili nimemwona shemeji.
Sasa lazima uonane naye njiani huko kupishana pishana kupo.
Acha ujinga wewe. Hey, unajilaza tu ndani. Ndio madhara kutafutiwa. Kwamba shemeji anatoka na manyota.
Unasemaje?
Sirudii.
Hebu ngoja kwanza. Yaani unazungumza kwamba shemeji yako anatoka na manyota.
Kipindi kimeisha, utajifikiria.
Unalipi? Sina jipya dada, nipe. Maana huu wa leo mpaka kugonga sio poa.
Shogangu wewe acha. Maana mimi ulikuwa upo hapa unatumia kunichoma choma. Udugu wangu. Asijui yule muhu, si muhu au yule muha sijui. Juzi hapa. Kaja hapa kaulizia ulizia naambia tu ah.
Dada kwanza hapo hapo usijichomoe betu. Yaani wewe unajizima data.
Ehe.
Umkope mtu afu leo ujifanye humjui. Ni muha.
Shogangu wewe acha. Mimi kwa na msahau sahau. Sikia nikwambie, alipokuja, yaani nakwambia sika niko peke yangu. Nikampa 1000. Nikajiproud yani kama vile ni sijielewi. Nisimtongoze yule kaka.
Hey, Salma.
Ili tumalizane. Namvuta ndugu yangu kaishia mlangoni, ilikashuka shuka. Watu wengine kama vile wametumwa.
Wewe ndio ulikuwa umetumwa shoga yangu, umekutana na chuma cha pua katumwa hela mwenzio. Shoga yangu, ila nacheka hapa lakini nina uchungu mwenzio. Bora hata wewe. Kwa muha umebakisha shilingi ngapi kwanza?
Shoga yangu 7,000 tu inanitoa roho mtu wa mwenzio.
Bora wewe 7,000. Mwenzio mideni bichi. Yaani bichi kama kiazi ndo nimekichimba sasa hivi, hata kwenye maji sijakitia kukiosha. Na kama unavyomjua mume wangu sasa, hapendi nikope hata kidogo. Juzi si akanifuma pale nakwambia, katoka muha tu nimemkimbia, kaingia Sauda yule. Dada wewe nikasemwa akanishuka shu, lakini kilichotokea sasa hivi amepunguza hata huduma. Alikuwa anaacha 5,000 dada, sasa hivi naacha 1,000 hizo.
Msiba huo.
Hata sijui ninaichakataje mpaka niweze kulipa madeni ya watu.
Hey, BFF na udugu wake hapa mjini, tia neno sutwe.
Uko jojo kata kila Obama.
Ah, no.
Mwenzetu.
Shida nini?
Mnapenda mnajinini? Mguu ulikuwa kwako japokuwa upo kwenye mwili wako.
Kaka shangae, mimi yote miwili ninayo.
Sasa sikia. BFF, udugu wangu, udugunyu wangu. Ingekuwa watu wengine, mngetoa masuala ya pesa. Diamond ana nyimbo yake anaimbaje vile?
Tia hela. Sasa huyu naye.
Tia hela.
Ehe, umeenda Sasampa.
Kasapa nini? Ah, sasampa.
Na ujuzi.
BFF.
Lini kwanza umeanza lini sisi tukupe hela utupe ubuyu? Umeenda kusomea China?
Kwanza umeuza mingapi? Utakuja kusutwa wewe. Umbea tu.
Kwanza nicheke.
Komando ni sutu. Habari zangu mimi news.
Tupe.
Sasa nikwambie. Kilio.
Unamaanisha nini kilio?
Kwanza nikuulize kama daktari wa kijiji na kujua mioyo ya watu. Una pressure?
Aka, sina pressure.
Una pressure? Mapigo ya moyo?
100% yako sasa.
Hata kisukari mwenyewe ana.
Na huyu mpana huyu.
Kama pazia la leba.
Sasa sikia nikwambie. Hivi
Udugu wangu mie tena.
Shoga yangu. Ngoja tusikilize umbea.
Acha mimi ninyamaze.
Unamjua yule kadada kamoja kanajitaga sijui si Sauda kale cheupe cheupe kale kabinti kale.
Sauda si yule msambaza vijolo vya shughuli?
Huyo huyo BFF. Mimi mwenzako limeniuma, limenikaa, tena linanifukuta. Nimemuona na huyo mumeo unamuita mumeo.
Msiba huo.
Mungu mimi.
Nakwambia wanashikana, wanabusiana, wanalambana lambana.
Hapo hapo. Mwenzangu usitaki kunivunjia ndoa yangu BFF. Mimi ninachokijua, Sauda aliambiwa na mume wangu kwamba atakuwa anamlipa yeye. Kwa hapo wewe labda umewakuta anampa hela ananidai.
Nepi cha maana mwisho siku kifo kumuumbua Si wang'ania ng'ania kitu gani?
Wewe.
Bwana cha
BFF. Mimi hapa simo. Mimi delivery report tu.
Kwa nini kuniambia umekuta wanashikana kabisa?
Kalaga bao.
Una vipi kama katumwa? Udugu wangu limekulamba hilo.
Kwa hiyo Sauda ndo anamaliza juu kwa juu.
Umeonaje yule? Ufikika poa yule?
Utasikilizia.
Shogangu mimi nipo sijapata mara kwenda kukizungusha leo.
Mwanapotevu huyo. Kumbe na wewe upo.
Nipo ndugu yangu.
Mwakeye.
Majukumu.
Useme mwarae. Sisi tunasema mwakeye, tunasema mwarae. Mulimo.
Hapa sio nyumbani kwenu ujue.
Nimekumbuka mbali sana unajua. Toka nimekuja Tanga ina kama mwaka.
Maliza kudai madeni utaenda.
Haya vipi? Hivi ile siku ya Jumamosi nilipokujaga hapa nilikuwa ni wewe ama macho yangu yalinidanganya? Niliona tu vimaji tu. Nikasema vipi tena?
Unajua wewe kuzunguka kwako sana jua inabidi uwe na mwamvuli au na miwani. Kwa sababu unachanganyikiwa sasa.
Sawa. Hivi kuna dada mmoja hivi mweusi mweusi hivi mfupi. Salma. Hivi yupo kweli? Msumbufu kama wewe.
Ndugu yangu mimi sio msumbufu, majukumu tu. Sasa tukikaa nyumbani wote jamani, tutatamani tutakula nini? Kuna muda mwingine kazini mume anakosa.
Kuna dada mmoja hivi yule naye yule mwingine kaupe kumbe anakushikosha vijola. Nimletee ngango ya vyombo naye na wiki sasa simuoni.
Yaani mkopeshaji naye kakopa na msumbufu.
46,000.
Umetupatia pa kuongelea. Lakini hapa anatuonyesha yule dada yule kumbe naye mkopaji.
Maliza hiyo sio kumwambia maana hataki ajue kama anakopa. Nimekuambia tu.
Hey, lishafika.
Haya,
Kwani imebaki shilingi ngapi?
Una kahera hera? Umegonga gonga na wewe. 12, 11. Sio hela nyingi sana.
Nimetoa 20,000 na ngapi?
Si 24,600.
Na 600.
Bado 11,000.
Kwa ndio ulikuwa umekuja kuipata.
Sasa tumalizane. Ngoja kwanza. Halo. Ah, sijaleta leo mimi chandarua. Labda Jumatatu ijayo. Angilia nita na shida anasumbua hao.
Hivi Muha, kwani umeoa?
Mimi siwezage kuwa majukumu haya. Siwezage kuoa.
Mpenzi.
Sina. Kwanza si hatujuage kupika. Sisi tuharage tunapika, tuharage tunanunua 300 tunakoroga.
Unajua nini Muha? Mimi kuna kitu nataka nikwambie, maana wahenga wenyewe waliwahi kusema mficha malazi kifo humuumbua.
Maana yako nini?
Namaanisha hivi, kwanza Muha, unajua kwamba wewe ni mzuri? Yaani wewe ni handsome. Sema tu kitu kimoja kinawaharibu. Jua tu. Ndio maana anaonekana Muha weusi, Muha weusi, kumbe ni huko kuzurura juani.
Ndo
Lakini wewe ukapata mtu anayejua kutunza vizuri, akakutunza vizuri, ukawa unaoga kutwa mara tatu kama mimi. Mbona watakutamani mtaani? Zote hizo nilikuwa nakuangalia tu, yani nakukosea tu ule muda, lakini kiukweli wewe sasa unaenda.
nitafute kakesi hapa mimi. Yaani kwenye hilo hapo bora hiyo hela nisamehe. Sitaki kuingia kwenye mazako.
Hebu bwana kaa kwanza. Wewe mtoto wa kiume unakuwaje muoga kiasi hicho?
Hicho mimi na nani?
Sio mpakani. Wewe sasa uko hivi kwanza uogopi ushangai? Mtoto mzuri kama mimi. Mimi kwani na kasoro gani? Yaani mimi nikutamkia na kupenda, hapo unapindisha pindisha. Utakuwa mwa kwanza kuwa mshamba.
Kwa hiyo sasa
Ndio hivyo nifikirie. Na ikiwezekana kama vipi? Tuendelee kwenye wiki ijayo.
wiki ijayo. Leo umenichukiza, sijajipanga. Ngoja nijipange.
Wewe, hebu kwanza subiri. Hivi mtoto wa kiume anakujipanga?
Sasa haraka haraka.
Sasa umeshtukiza unakuja.
Je, ukinicheka?
Hebu tuende bwana, kucheke kwa nini?
Haraka haraka unakuwa hujajipanga. Washangaa akili tayari, mara ushafika tayari Kigoma.
Wewe.
Si unajua nani hujajipanga?
Amna bwana, mimi niko peke yangu. Sina mume, sina mtoto, wala sina.
Ila iwe siri yako.
Sasa unafikiri nani atajua? Asa sikia nikwambie, mimi nakupenda kweli. Yaani mimi nakupenda kweli. Na siku zote mapenzi hayafichiki. Kwa hiyo kama itajulikana ni mioyo yetu, sio mdomo.
Nataka nikae kabuku mimi nidheheke hapa hapa kabuku.
Hebu kwanza. Hebu twende.
Uko vizuri? Najitahidi.
Wangu. Wangu. Wewe. Wewe mwanamke wewe. Yaani ndio kuniingizia wanaume ndani kwangu. Unanivizia mimi naenda kazini, ndio naingiza hao hawako sua hawaha. Sikiliza. Naenda uchukua begi. Uondoke.
Subiri. Nilikuwa nakusikiliza kwa makini tu. Hivi mwanaume unajitambua kweli? Kwa hiyo nilichokifanya mimi hapa kimekuuma. Ila mimi ni kama vile ulinipaka mafuta kwenye moyo, si ndio maana yake? Hapa hatoki mtu. Yaani kama kunya yenye kuku akinya bata kaalisha, baba hiyo haipo. Yaani sahau. Ayo mabegi unataka kunitolea, toa na ya kwako. Usi umenielewa eh? Toa na ya kwako.
Hivi unajua wewe ulichofanya sijui? Kwa taarifa yako mimi habari zako ninazo. Upuuzi uliofanya. Alafu leo nilichokifanya mimi hapa unaona unaumia mkuki kwa nguruwe.
Unajitetea?
Sio najitetea. Upuuzi uliofanya na wewe umetembea na Sauda najua. Na ujue yule ni mke wa mtu.
Unasema nani?
Hujasikia?
Sauda ndo nani?
Wewe alikuja hapa akaja kunidai hiyo mke wangu muache mimi ndio nitakie kumaliza kukupa hela. Kumbe anataka utembee naye mazima, si ndio maana yake? Sasa sikiliza. Wewe ukijifanya chizi mimi mwenyewe utaila. Sasa alikwambia hivi, naenda huko kukiamsha kwa Sauda. Yaani ninaenda. Alafu sasa utajua ujue.
Mke wangu. Hivi mwanamke unachokosa ndani kitu gani? Eh? Hivi kweli ama tukio unafanya wewe usiojifunza ni mtu kila siku nalalamika na wewe, kila siku nazungumza na wewe. Eh? Hivi unakutembea na Doni? Atakupa kitu gani unatakachokupa eh?
Ndani?
Ha, inamaanisha umjui eh? Umjui. Taarifa zako ninazo. Taarifa zako ninazo. Sasa ni hivi. Hicho unachokianzisha wewe hicho. Hivi uliziki kwa sababu gani?
Hivyo una nini lakini? Eti unachokikosa. Hivyo unanipa nini mundani? Kazi kushinda ndani tu, mimi nihangaike na jua huko kutafuta hela afu nikija unanitolea maneno wewe.
Kwa hiyo hicho ndo kinasababisha wewe unidharau mimi. Hicho ndo kinakusababisha wewe una kiburi. Hicho ndo kinakusababisha wewe uende ukatoke nje huko, si ndio? Sasa ni hivi, haijalishi unatafuta wewe, anatafuta nani. Ila ujue mimi ni mume wako. Hicho kielewe. Sasa leo naenda kuanza na huyo mpuzi mwenzio. Nikitoka huko, nikirudi kabla sijamalizana na wewe, ninatoa mabegi yako na wewe mwenyewe.
Labda utoke ukatafute kazi, sio kunitoa mimi, unanielewa wewe?
Tutaona mimi naye nani mwanaume.
Tuone.
Sawa. Hivi mwanaume, wewe unajitia kidume? Wewe unajitia kidume, si ndio?
Nimefanyaje tena?
Nakuuliza wewe unajitia kidume?
Hamna blaza.
Hivi unakutembea na mke wangu? Hivi unajua machungu ya kusalitiwa, unajua?
Blaza, sijatembea na mkeo mimi.
Taarifa zako ninazo. Taarifa zako ninazo. Sasa endelea. Na hiyo tabia yako endelea hivyo hivyo. Ila nakuahidi utanifukuzisha huu mji.
Blaza, sijatembea na mkeo mimi. Kamuuliza vizuri mkeo.
Leo nimekuja kishali taratibu. Siku nyingine nikirudi hapa, ukiendelea tena nao matatizo yako, hayo masuala yako, na hapa nitakufanya kitu ambacho hujawahi kufanya katika maisha yako.
Matatizo gani tena haya? Nimekaa tu nyumbani vizuri, mtu anakuja na rubuni. Sasa mkeo nimetembea mimi saa ngapi? Rubuni nyingine hii.
Sasa Zungu, mimi kwenye pita zangu 2 na 10, sawa, nikakutana na studio. Sasa nikaona hapa msanii wewe kidogo ile nasikia sikia Zungu anajua nini. Sasa mimi nataka nisikie ngoma yako ili mimi nikaekeze, mimi niwe meneja wako. Kabla sijakupeleka studio, hebu nipe vitu kwanza.
Au sio?
Eh.
Basi hapo ndo mwenyewe umefika. Sasa sikia nikwambie. Ngoma inaanza kama hivi. Ya, je. Ya, ilikuwa jana jioni nipo zangu barabarani, yani nikingoja gari ili nianze safari. Ndo mara ghafla nikaona gari kala, alafu kwenye lile gari ndo akashuka piskari. Huyo mtoto ni wa kiinda kia Mungu amenawiri, na sio maskini bali ni wa kitajiri. Je, ya.
Yaani nyimbo ndo hiyo. Yaani nyimbo za sasa hivi sio hivyo. Nyimbo za sasa hivi yani zenye nyororo zile, yani kama modi zile. Ya nakupenda, nakupenda, alala. Yaani unaimba yeah hapo hapo sekezi. Huo mziki wa mgumu mwanangu. Huo. Hapo asekezi hela hapo.
Yaani mimi nafikiria watakoni support, kumbe jamaa ndo wale wale wachawi ya. Ndio niendelee na kwenda siku na mimi kutoboa.
Ehe, we dada, huu mguu ulikuwa wa kwako. Hivi naomba nikuulize swali. Unakopesha watu au unakopesha kuchukua umeza watu?
Wewe dada vipi? Kwanza umeletea hela yangu au maneno?
Nikulete hela? Kuna siku ushakuona mtu kakopesha mtu afa akaletewa nyumbani hela hisi au nani? Nimekuja hapa na jambo langu, kitaka hela utanifuata kwangu. Si unanielewa eh? Yaani mume wangu kukuonyesha waleti tu kwamba na hela nitamlipia mke wangu, umeenda kumtongoza mpaka unataka ongeze mtaji au kitu gani? Hivi umefikiria nini haswa labda? Eh? Hivi wewe ni wakuja kutembea na mume wangu wewe?
Mume wako nani wewe?
Mume wangu ndio, kwani umjui? Hivi Sauda, una shida gani wewe? Yaani sisi tunashindwa kulala na wanaume zetu asubuhi asubuhi unakuja kutugongea wewe, unataka hela zako, asante napata kitu. Wewe inawezekana huo mtaji wako umeupata kwa mabwana za watu. Sasa huko huko ulikopatia hapa kwangu utanoa dada. Nitakuvuruga. Sauda, nitakuvuruga.
Bi dada. Kwa pesa gani alizotoa? Waleti nzima kuna 3,000 inahusu.
Watu
Mtembee naye anipe malazi au anipe hela?
sasa nisikilize nikwambie, hapa umeyatimba dada. Yaani kutoka huko mpaka kuja hapa kuna jambo. Sasa kwa taarifa yako, ukome. Tena ukome. Na hapa sio ukome tu. Yaani hapa naenda kumtafuta BFF yangu, nadhani unanijua. Yaani sio BF tu, BFF. Sasa ngoja niende nikaandae.
BFF babu wewe, ukiona mbwa wako anakudekia uje kuna nini mpa chakula kizuri yupo. Kaongee tu na mume wako.
Basi hamna shida. Wewe ndani si unaishi na mbwa na sisi tutamdekea ili atoe chakula.
Sema tu. Wewe dada umepagawa eh?
Tena wewe, tena Sauda.
Mwenyewe nakutamani wewe.
Chunga ndoa yako.
Wewe.
We, chunga ndoa yako. Yaani nitakuharibia.
Usitafuta ukanipa keki.
Hicho unachotaka na mimi nataka. Wewe unataka niachike, lazima nikuvurugie.
Tutaona. Mwana mwenyewe toru ana hela unalinga.
Ulitembea naye
Una bwana una mwanaume kwenda huko.
BFF? Salma.
Kulikoni ndugu wangu saa hizi?
We acha, yani mpaka unaona mguu hapa. Mimi kuna mtu kashanitibua huko yani.
Ni nani huyo tena?
Awe nani mwingine? Si yule bingwa kuchukua wanaume za watu.
Hivi yule mdada anatuchukuliaje akituangalia?
Mimi sijui, ndo nimekuja kukufuata hapa shoga yangu tukakiamshe.
Yaani leo Londo leo kaya kanyaga yani.
Ndio maana nakupenda.
Kama hatujui vizuri, Londo atatujua kwa tumekakaaje. Maana wao tuzoea sana. Yule sio kisa mimi sijaolewa, hicho kibwana chake. Siku moja nitakuja nitembee naye.
Bwana unamaliza utamu tu tukamuonyeshe show mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa.
Twende tu mimi nina vijana ndani.
Ah, twende tukavae twende.
Ndugu wangu ndo umekuja hadi peku.
Ah, wewe niache bwana, nishachanganyikiwa.
Muha. Sasa huku wapi? Kwako si huku.
Natoka shamba.
Alafu mbona unatembea hivi? Peku peku. Shamba.
Hebu niache bwana wewe, niache bwana.
Muha, hebu ngoja moja tu amizane. Muha. Nini tena Muha eh?
Hebu niache bwana wewe.
Muha anaambia umetoka wapi Muha?
Yaani kwa kweli Kabuku. Kabuku nimejifunza. Sitaki tena kurudia tena kukopesha kopesha watu. Ah. Sasa kawatangazie. Na kwanza hilo maswali mikopo sitaki tena. Mmeshaniponza. Wampea nyie. Kuzoe ni mbele, nenda kawaambie nimekutana na Muha. Amevaa kaptula.
Hii break news. Kijiji kinatambua niende kwa BFF.
Na wewe bado kidogo uwe mwanamke wewe.
Unasemaje?
Wewe ungekuwa mwanamke.
Unasemaje?
Mwanaume anakuwa na kaba.
Ndio maana kukumwagia mayai.
Wewe ulikuwepo.
Mayai. Mayai Muha.
Atatambua leo. Leo atatambua.
Yaani ndio maana nakupendaga shoga yangu, wewe una nguvu, yaani wewe una nguvu.
Yaani yule pale Yaani afadhali kwanza tulivyomuona.
Bibi wewe, miguu ilikuwa ya kwako. Yaani leo ilikuwa wote miguu sita. Yaani hapa tumekufuata wewe. Yaani usikute hapo tayari ushamkimbia Muha nyumbani huko, unakuja huku kututesa sisi na viji elfu moja moja vyako.
Kwani mnatakaje?
Yaani hapa tumekuja kukufundisha adabu ulokosa nyumbani kwenu.
Yaani wewe mdada unajikuta nani mtaa huu?
Mwambie wewe shogangu.
Tena usiniangalie macho ka konokono bwana.
Yote 9 10 ni kwamba hivi tumekuja hapa kufundisha adabu. Wewe mwenye ndoa yako.
Yaani hapa hatulazi damu. Biashara kutembea na wanaume za watu si hatutaki, sababu tumekuja kukukomesha leo.
Sasa nyie mnavyotaka mimi nataka.
Aya, tuone. Shogangu.
Nyie nitaonyesha leo. Hivi wewe unajionaje? Eh? Hata ndoa huu unapo unataka kunisumbua.
Wewe muache.
Eh? Tena ukitoka hapo ukamwambia na wewe malaya mwenzie sitaki kufuatilia hivi, unanielewa? Eti unatetea ndoa. Hivi ndoa unaijua wewe? Msungo mkubwa wewe. Sasa leo wewe mshenzi wewe, utoka usije ukanifia mimi. Au nikurudie?
Kupiga mlija hata huwezi.
Siwezi.
Eh?
Siwezi.